Naam. Jana nilikuahidi kukupa kodi nyingine baada ya kukupa kodi ile ambayo nilikuambia kwamba mwanaume, mimi ni sauti ya wanaume. Naomba labda nijitanabaishe kabisa kwamba mimi ni sauti ya wanaume kwa sababu taifa litaenda kuangamia na mambo yanayoendelea mtaani kwa sasa. Hali ni mbaya. Hali ni mbaya kwa namna gani? Hali ni mbaya, watoto wa kiume au wanaume wanateseka na hawana pa kukimbilia. Wanawake wanayo madawati, wanayo ustawi wa jamii, sio wana jambo gani, mwanaume hana pa kukimbilia. Na ukiangalia kwenye trendi za kawaida tu, hata hapo ulipo, wanaume wengi wanakufa. Kwa nini wanakufa? Wanaume wanakufa kwa mambo mengi, wajane wanabaki wengi, tena kuanzia vijana watu wanakufa. Lakini nilikuahidi kwamba leo tuzungumze jambo moja tu ambalo kwa kifupi sana, mimi nakupa kodi kwa kifupi sana. Mada ya leo inasema kwamba hasara za kuoa mwanamke aliyezaa au single mother. Yeah, kuna vijana ama kuna wanaume wanadhani wanaweza kuwamudu ma single mother. My friend, huwezi kumudu single mother. Sawa sawa. Na ndio maana zamani na mpaka sasa sheria iko wazi kabisa kwamba mwanamke anaweza kuolewa kwa idhini ya mahakama ama wazazi wake. Na ni umri gani? Ni umri wa miaka 14 mwanamke ndipo anatakiwa kuolewa. Sasa unaoa miaka mingapi? Amezaa sio? Huyo ni mkubwa mwenzako, mwanaume mwenzangu. Ni hivi, twende moja kwa moja. Mwanamke aliyezaa, kama umeoa mwanamke aliyezaa, uwe na uhakika kwamba huyo mwanamke hawezi kuachana na mume wake, tena mwanaume wake. Ingawa si kwamba wale ambao hawajazaa kwamba wanaachana na maboyfriend wao, hakuna. Yaani ni neema tu jambo hilo. Lakini jambo baya zaidi, nasema jambo baya zaidi kwa sababu litakuwa linaonekana tofauti na mambo mengine ambayo hayaonekani kwa dhahiri shairi. Jambo ambalo litakuwa linaonekana dhahiri na shairi na ni baya sana, yule mtoto ambaye umemkuta naye mwanamke ambaye unamuoa, uwe na uhakika kwamba atapendwa na mama yake kuliko watoto ambao utazaa na huyo mwanamke. Hivyo tegemea mapigano hapo nyumbani, yaani mafarakano. Na ukumbuke jamii huwa inafahamu kuliko wewe unavyofikiri, na jamii huwa haisahau kuliko wewe unavyofikiri. Yule mtoto hata mngemficha vipi kwamba labda ni mtoto wako, jamii inajua na watoto wako watajua. Na linapotokea jambo lolote, wale watoto wako uliyezaa na huyo huyo mwanamke huyo single mother wako huyo, watakuja yani kuna siku huyo mtoto wa mwanamke wako kuna jambo atalifanya hapo nyumbani kwako, ndipo yatakapoanzia. Wale watoto wako wenye kwao hawatakubali kuwa wanyonge, lakini huyo mtoto atasimamiwa na mama yake. Si kama mnanielewa, maskini ya Mungu. Unaleta ugomvi. Ukitaka kuoa, oa tu mwanamke ambaye ni fresh, yaani mwanamke ambaye hana mtoto, hata kama anarudiana na maboyfriend wake, lakini hatoleta kiumbe pale. Huyo mwanamke single mother utakayemuoa au unayeishi naye kwa sasa, hiyo ni kundi la M23, my friend. Chukua kodi hii, ukiipuza kuna siku utakuja kunikumbuka. Mimi nimeona nikupe tu kwa kifupi kabisa kwamba ni marufuku ama ni mwiko kuoa mwanamke ambaye amezaa na mwanaume mwingine. Unaoa mwanamke wa mtu, sawa sawa. Mwanaume shtuka, chukua kodi hiyo, mpe na mwingine.